Namba mbili kwenye gia namba mbili, kila siku tunakuwa na Icon wiki. Leo katika Icon wetu wa wiki tumeenda kwenye Bongo Movie. Kutaka kujua kwenye Bongo Movie tuko na nani? Tuko na Salim Mohamed almaarufu kama Gabo Zigamba. Tutamjua leo Gabo Zigamba anaendesha gari gani, anataka nini kwenye magari, anapenda nini. So kaa na mimi upate kujua mengi. Karibu kwenye 5 Gear.
Asante.
Gabo, naomba unipe background yako kidogo kuhusiana na magari.
Upande wangu mimi kwenye masuala ya haya magari nilikuwa nayajua toka hapo yakiwa magari ya watu, kwa sababu kidogo mimi ni mwanaharakati, kwa hiyo niliwahi kupita pita gereji humu, kwa nikawa nayajua magari nikiwepo humu. Yes.
Ah, okay. Kwa ushawahi kuwa fundi zamani?
Sio fundi rasmi sana, lakini vile kutoka zako shule kulikizo umekaa. Kwa hiyo familia zetu za pwani kuonekana mtu amekaa kaa tu bila kujishughulisha inakuwa mtihani. Kwa hiyo anko wangu, babangu mdogo fundi gereji, kwa hiyo lazima unakuwa unashinda naye pale, kwa unakuwa unajua kidogo hichi nini hichi nini.
Sawa. Background yako ya magari yako Gabo, ambayo umewahi kuyamiliki.
Yes. Mi kama unavyojua sio akishua hivyo. Gari hili kumiliki niseme tu labda gari la tatu au la nne.
Ya tatu la nne.
La tatu au la nne. Gari yangu ya kwanza kumiliki ilikuwa kile Kistaret, ya pili ikapanda kidogo. Ikawa nini, kuna Brevis moja nilikuwa nimewekea bondi alafu mtu akashindwa ikawa yangu. Gari ya tatu ndo Passo. Baada ya Passo nikawa nimeanguka huku, Allahumma Allahumma.
Okay.
Yeah.
Katika hayo magari yako yote ambayo umewahi kuyamiliki, lipi ambalo lilikupa usumbufu, labda lilikusumbua sana?
Hakuna gari of course lililonisumbua, kwa sababu hata pia lingesumbua mimi ningeweza kuwa tiba wa hicho kitu ambacho kimenisumbua. Lakini
Je, imetokea kwamba umeshindwa kukitibu hicho kitu? Ishakukuta hiyo hali? Ndio unajua asilimia kadhaa kuhusiana na ufundi wa magari. Ishakuta sasa hichi kitu aisee, nimtafute fulani kimenishinda.
kama unavyojua Brevis, unajua jini linakula sana mafuta ile gari. Kwa hiyo kuna wakati afu gari ilikuwa gari kidogo namba B. Wakati gari ziko namba C yenyewe ilikuwa B. Umefahamu? Kwa hiyo iliwahi kuzingua, yani simu ikahusika, fundi akafika eneo la tukio.
Ukashindwa kujitibu mwenyewe.
Yeah.
Okay. Mtu akitokea leo hii ana mkwanja mrefu afa kukwambia Gabo, nataka kaya hapa gereji kwangu, inakuwaje?
Kwanza kabla hajasema lazima nitizame kwa sura mbili. Amenikosa yani. Kabla hajasema ameshanikosa.
Mkwanja unaeleweka, lakini
Kwa sababu sasa hivi tayari nimeshachagua maisha yangu yawe ya namna gani. Kwa hiyo akinirudisha kule maana yake anakuwa anarudisha moja. Labda sijui iwe nje ya nchi. Kwa hiyo swala kwangu mimi litakuwa gumu.
kwa nje ya nchi sawa.
Nje ya nchi sawa, si unajua nje ya nchi Waswahili au Watanzania tunakuwa tunafanya kazi yoyote ili mradi ukirudi nyumbani uweze kutamba.
Ushakutwa na kituko gani kwenye gari yako au gari lolote lile, ndo mara kwanza yani gari pa hapo sasa ikakuta kitu mpaka leo kikaa nasema da, yani ilikuwaga vipi kipindi kile?
Bwana, unajua umenikumbusha mbali sana. Sister yangu mimi alipata bahati ya kuolewa na mshua. Kuna mshua mmoja anaitwa Bayahaya. Mpaka leo bado yupo. Au sio bwana? Sasa mimi na maneno mengi sana yani, alafu huwa napenda chokochoko kujua jua vitu vingi. Fahamu? Hata magari yakifika nyumbani pale mimi naidai kama nageuza, nafanyaje nafanyaje nafanyaje. Ushamba wa mwanzo kabisa ulionikuta kwanza, nilipanda gari la sister kwenye kufunga mkanda. Da. Bana, nilichukua noma ule mkanda kufunga yani, afu sister akawa ananitizama tu. Hiyo nilichukua noma. Noma ya pili niliyokuja kuchukua, nilikuwa nahisi ukimwangalia tu dereva anavyofanya, peke yako ukienda kufanya unaweza. Kwa nikaigongaga gari. Umefahamu vizuri bwana, ile saa ndio hivyo anavyofanyaga, nimeenda inaenda, kumbe inaenda ya. Nilipigwa honi moja tu hivyo nikajikuta bwe. Yeah.
Kwa nini Harrier? Kwa nini isiwe gari nyingine yoyote? Kwa nini umechagua Harrier?
Kwanza kabisa unajua moja iko kwenye challenge ya safari kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo magari madogo madogo mara nyingi kumiliki safari ndefu inakuwa kidogo mtihani. Na niko bado niko napanda, sio kwa sababu hapa ndo nimefika, hapana. Nikahisi kwamba at least nikiona Harrier kwangu mimi inaweza ikawa inanisaidia kwanza safari. Umefahamu vizuri. Pili kufika yani kwa uhakika zaidi, unakopo hauna magutu magutu yani ya kuta ndafika kweli, ndafanyaje ndafanyaje yes.
Yeah.
Ndio maana niko hapa, lakini ngazi inaendelea.
Nini unakipenda kuhusiana na Harrier?
Wapenzi wa magari Ukiwazungumzia Harrier wanaweza wakahisi kuna kitu kingine kimeongezeka ukiacha magari tofauti. Gari Harrier, kwanza mwili wangu unauona nikishuka kwenye Harrier kabisa mshikaji kashuka, la kwanza. La pili gari iko juu, umeshafahamu vizuri bwana. Alafu hata pia ukiwa katika spidi inakuwa inamiliki, inaweza kubalance ule mwendo ambao wewe unakwenda nao. Yes, na ndio maana ikawa Harrier.
Nini ungependa kiongezeke? Labda ungepewa nafasi ya kusema kitu fulani kiongezeke kwenye Harrier ili uendelee kuenjoy Harrier yako.
Wanaotengeneza sifahamu imetoka 2000 na hii 2015 kama wameendelea au kama bado wakiamua kuifanya Harrier wasiiboreshe tu gari nje tu, yani bodi na nini na nini, waiboreshe pia katika mazingira yake ya kuweza kumiliki safari. Ushafahamu vizuri bwana. Alafu na wepesi kutoka gia kwenda gia nyingine. Harrier unajua unaweza ikawa spidi inazidi lakini ukajiona kama hakijaongezeka kitu.
Baadaye ukipanda kutoka kwenye Harrier utaka upande uende wapi yani?
Kwenye Jeep.
Wewe na Jeep.
Kwenye Jeep yani pale nikawa nimetulia Mnyamwezi.
Wewe kwenye Jeep ndio utaenjoy, utakupanda tena?
Kwenye Jeep pale mamangu, hilo gari la dunia. Kwanza fuko lake la hela tu mtihani. Lakini nikifika pale kidogo moyo wangu utakuwa umefarijika kwa kweli.